Jumla ya kampuni 29 zimedhihirisha azma ya kusimamia kampuni tano za sukari zinazomilikiwa na serikali. Kampuni hizo ni za humu nchini ambapo tano ni za sukari za kibinafsi. Zabuni hizo sasa zitatathminiwa kubaini ufaafu na uwezo wa kifedha wa kusimamia viwanda vya sukari vya umma.
Mchakato wa kubinafsisha kampuni za sukari za Chemelil, Muhoroni, Miwani, Nzoia na Sony umeanza baada ya Halmashauri ya Kilimo na Chakula kufungua rasmi zabuni za mchakato huo. Shughuli ya kuwasilisha maombi ya zabuni ilifungwa jana na iliwavutia jumla ya kampuni 29 za humu nchini na za kigeni.
Next is Jumbo Foam Masters.
Kampuni za sukari za humu nchini ndizo nyingi miongoni mwa zile zilizowasilisha zabuni hizo, zikiwemo Kibos, Transmara, Sukari, Butali na West Kenya zilizodhihirisha azma ya kusimamia viwanda vitano vinavyomilikiwa na serikali.
Which are two copies is Butali Sugar Mill.
Zabuni hiyo pia ilivutia kampuni za kigeni zikiwemo zile za Sao Mantino SA ya Brazil na Rajarambapu Patel ya India. Kampuni ya kawi ya Shenzhen Star Instrument kutoka China na ile ya IU International ya Singapore pia ziliwasilisha maombi. Awali waziri wa kilimo Peter Munya alikuwa ameashiria kwamba ni kampuni zilizo na uwezo wa kifedha wa kufufua viwanda hivyo vinavyokumbwa na madeni zitapewa zabuni hiyo.
Interested in leasing the sugar mills is a commitment to invest into modernizing the sugar factories. We will expect that those who will lease the factories will actually refurbish the mills. Most of them, the equipment are obsolete, old, inefficient.
Ubinafsishaji wa viwanda vitano vinavyomilikiwa na serikali ni sehemu ya marekebisho yaliyoanzishwa na serikali katika sekta ya sukari ili kufufua sekta hiyo inayokumbwa na changamoto.